Tukajua tumekuja na makombati hapa. Tunapiga bunduki.
Na kale ka nyumba ka chini mnakwenda.
Kahandaki eh. Kale tunaendaga.
Ka chini.
Eh.
Utaona mbele kuna utakimbia wewe. Jamani, kwa kweli leo mmetupa moyo
Kabisa.
Mwanze kutuombea, yani tumo ndani ya vita.
Ni kweli.
Na sisi tunazidi kuwaombeeni katika kazi yenu.
Watoto wananitegemea mimi ni mama.
Kwa majina ninaitwa Meja Mary Aristari Kishayo kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Majukumu ya jeshi hasa kipindi ambacho hakuna vita ni pamoja na kuhusiana na masuala ya kijamii. Tukiwa kama wanajeshi wanawake tumeguswa, tukaona kuna namna ya pekee, kwa sababu sisi wanajeshi vile vile ni wazazi, vile vile ni walezi. Tunategemewa na taifa, tunategemewa na jeshi, vile vile tunategemewa na jamii pamoja na familia zetu. Kwa hiyo katika kukaa tukaamua, tukaona ni vema tutumie nafasi hii kutoa kidogo kuweza kuwasaidia hawa wahitaji. Katika kituo ambacho tumekichagua ni pamoja na kituo hichi kuja kuwaona watoto pamoja na wazee. Kutokana na hilo tumeambatana na vitu vichache, ni vidogo kwa kweli, lakini kutokana na uhitaji basi tumeona tuviwasilishe ili viweze kuwasaidia angalau kwa kiasi. Tunaomba tukukabidhi, ni kidogo tu. Tuna sabuni, tuna tracksuit kwa ajili ya wazee, tuna tracksuit kwa ajili ya watoto wadogo, tuna kanga, tuna mchele, tuna unga, tuna chumvi pamoja na vitu vingine vidogo vidogo, sabuni, mafuta, vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia kwa kiasi, sio kikubwa lakini ni kidogo. Tunaomba ukiwa kama mwakilishi na mlezi wa kituo hiki, tunaomba upokee hichi kidogo tulichokuja nacho.
Basi kwa jina langu mimi naitwa Sister Radiance, ni mlezi wa nyumba hii. Basi kwa niaba ya wanaokaa katika nyumba hii, kuanzia watoto, wazee, wa kike na wa kiume, pamoja na masista wote wanaoishi katika nyumba hii, kwa kweli mimi ninasema asante sana na washukuru sana nyinyi ambao ni watu wa Mungu, ni wanajeshi, lakini kitu cha kwanza ni kujua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Hiyo kazi ni Mungu aliwapatia hiyo kazi, ni kazi pengine utafanya kwa muda, lakini kitu cha muhimu ni kwamba sisi wote ni watoto wa Mungu, na tunashukuru kwa sababu umesikia sauti ya Mwenyezi Mungu ambayo imekuita kujua kwamba hapa kuna wahitaji, watu waliowekwa hapa na Mwenyezi Mungu ili kuonyesha sifa na utukufu kwa kazi ile ambayo inayofanyika hapa kupitia kwa mikono ya wanadamu. Sisi ni wasimamizi tu, lakini pamoja na hayo, hii kazi ni ya Mungu, sio ya kwetu, ni kazi ya Mungu. Na kama ni kazi ya Mungu, basi ndio maana na nyinyi imekuja kujiunga katika roho hii ya upendo, ili kushiriki kwenye kazi yenu mliokuwa mnayafanya. Mmeshiriki mkatoa kitu au mkaweza kukusanya yale yote Mungu anayowajalia ili muweze kuwasaidia hawa ambao hawajiwezi.
Karibu, karibuni wageni wetu kututembelea hapa nyumbani kwetu.
Karibu, karibuni wageni wetu kututembelea hapa nyumbani kwetu.
Karibu.
Aikande, Meja Aikande Fanuel Swai ni bezi ya Tabora. Napenda kutoa shukrani zetu kwanza kabisa zimwendee Brigedi Kamanda wa brigedi ya Faru Afande Gambos ambaye ametoa ushirikiano mkubwa sana. Tumekuwa pamoja naye bega kwa bega, ila leo hakuweza kufika, Ila ametoa salamu zake kwa sababu ya shughuli zingine za kikazi hakuweza kufika, ila ametoa salamu nyingi sana. Ametuma salamu nyingi sana kwa vituo vyote ambavyo tumepita, amewapa pole, yuko pamoja na sisi. Tunashukuru pia wakuu wetu wa vikosi kutupa nafasi, manake si unajua kazini tunakuja kwa vibali, wametupatia vibali, tumeweza leo kuwatembelea, manake wangelikataa tusingeliweza kufika hapa.
Majukumu ya kijeshi wakati hamna vita ni pamoja na hili tunalolifanya. Kwa hiyo watoto wetu tunawapenda, tulikaa tukajiorganize kama wanawake wanajeshi mkoa wa Tabora, tukasema hapana, kuna wahitaji, kuna watoto wetu wako wapi? Igambilo. Unaona, kuna watoto wetu wengine wako wapi? Tumepita shirika la masista la Upendo, tumepita magereza, tumepita Kitete, tukasema sisi kama wazazi ni lazima tusiache kuja Igambilo. Kuna kitu kidogo sana tumekiandaa kidogo, sisi kwetu tunaona ni kidogo, yani kiwafae kwa sehemu ambayo inaweza ikasaidia, ni ili mtambue kwamba kuna watu wapenda na kweli tunawapenda. Kwa hiyo kwa kile kidogo tulichokiandaa, tulikuwa tunaomba mkipokee ili kiwasaidie kwa masaa, kwa siku, kwa miezi, kwa miaka. Mtakapofurahi nyie, sisi tumefurahi. Tunawapenda.
Kwa jina naitwa Abdul Hamidi Mrisho Wila. Mimi ni mwalimu wa dini katika kituo hiki cha Igambilo Orphans Center, kituo cha kulea watoto yatima cha Igambilo. Kwa niaba ya kituo na kwa niaba ya watoto tunatoa shukrani za dhati kwa huu umoja wa kina mama wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kuweza kuja kutembelea kituo chetu na kutuletea zawadi kwa ajili ya watoto. Tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulipeni kila la kheri, kwa sababu mmelenga sehemu ambayo ni husika. Tena basi mmelenga katika kituo ambacho pia kinamilikiwa na kina mama ambao ndio wamiliki wa kituo hiki, ambao ndio wameleta fikira hii na kuweza kuasisi na hatimaye leo kulea watoto kama hawa. Na nyie kina mama wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania pia nyie mmeguswa kama kina mama, mmeamua kutuletea zawadi hii. Tunasema Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini pia tunatoa wito katika taasisi zingine na mashirika mbalimbali waige mfano bora wa kina mama hawa wa Jeshi la Wananchi Tanzania na kuweza kusaidia vituo mbalimbali vya watu ambao wenye uhitaji.
Kwa majina naitwa Amina Masanja Msoma. Nasoma shule ya msingi Igambilo. Tunawashukuru sana kwa kutukumbuka na kutuletea zawadi. Tunawaombea kwa Mungu, Mungu awalipe.
Lengo la ziara hii ni kwa ajili ya kutembelea na kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Tulikaa tukaona kwamba sisi kama wanawake wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, maafisa na askari wanajeshi mkoa wa Tabora, wanajeshi wa kike, tuliona kwamba kwa kweli tuna kitu ambacho tunatakiwa tukifanye ili jamii itutambue. Sababu tuliona kwamba jamii imetuzoea sisi tunavaa tu combat, lakini hatuwezi tukajishughulisha na masuala ya kijamii. Tukiwa kama wazazi na tukiwa kama walezi, vile vile na tukiwa kama wanawake, na tukijua kwamba wanawake ndio walezi wakuu, tuliamua tukajiorganize kama maafisa na askari wa kike mkoa wa Tabora kwamba tutafute kitu cha kufanya ili jamii itambue na kutuona kwamba sisi ni sehemu ya jamii.
Mimi kwa jina naitwa Meja Zaharia Hassan Mwombeji, ni afisa wa kikosi cha Zonal Military Hospital Tabora. Leo hapa tumejumuika na wanawake wenzangu wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kanda ya Tabora kwa ajili ya kwenda kuja kuwafariji jamii ambayo ina uhitaji. Na katika jamii ambazo tumezunguka kwenye kituo cha watoto yatima cha Upendo.
Tumeenda kuwaona wanawake ambao wako mahabusu na ambao wamefungwa katika gereza letu la Tabora hapa. Na mwisho kabisa tumefika katika hiki kituo cha Igambilo ambacho kituo hiki kinalea watoto ambao ni yatima na watoto ambao wako katika mazingira magumu. Tukisema mazingira magumu tunamaanisha kwamba wale watoto ambao aidha wazazi waliwatupa au hapana, pia wamezaliwa na wazazi ambao wana upungufu wa akili, magonjwa ya akili tunaita. Kwa hiyo watoto hao wamekusanywa kwa pamoja kwa hapa Igambilo. Sisi kama wanawake ambao ni waajiriwa wa Jeshi la Wananchi Tanzania kanda ya Tabora, tumeona kwamba jukumu kubwa pia la sisi kama wanajeshi pia ni wazazi, na tunaguswa pia na jamii. Na Jeshi la Wananchi Tanzania ni jeshi la wananchi kama linavyotamkwa. Kwa hiyo katika kipindi ambacho ni cha amani, kama hakuna vita, tunashiriki katika shughuli mbalimbali za jamii. Shughuli mbalimbali za jamii ni kama hivi ambavyo tumeweza kufika leo huku kuwapa msaada kule ambapo tunaona kwamba jamii inahitaji msaada wetu.